Habari za wakati huu, hii ni Msasa Sports. Bwana, tupo kwenye vuguvugu la kuelekea tamati ya ligi kuu soka Tanzania Bara NBC PL, NBC Premier League. Fahamu kwamba sasa hivi moja kati ya mambo ambayo yanaendelea ni zile fununu za hapa na pale. Je, mchezaji huyu atatoka, atabaki ama ni vipi? Kwa hiyo watu wana hamu sana ya kujua kile ambacho kinaendelea kwenye timu mbalimbali kuhusiana na wachezaji waliopo. Ni kina nani wataendelea kuwepo kwenye timu zao katika msimu ujao? Bado ni maswali mengi sana. Kwa hiyo vuguvugu la usajili linazidi kufukuta kweli kweli kila kona. Sasa moja kati ya watu ambao watu wanajiuliza, je, watasalia kwenye timu ama wamepata ofa nje ya timu na wanaweza wakaondoka, ni pamoja na beki kisiki, beki matata kabisa, wanamuita stopa. Huyu ni si mwingine bali ni Bakari Mwamnyeto kutoka pale kwenye klabu ya Yanga, moja kati ya mabeki ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana katika msimu huu. Sasa Yanga watu walikuwa na mashaka sana, je, Bakari Mwamnyeto utakapoisha msimu huu anaweza kaondoka kaenda kwenye timu nyingine? Ina maana kwamba amepata ofa kubwa zaidi katika timu nyingine, kwa kuna fununu nyingine wanasema pengine ataenda Simba ama atatoka hata nje ya Tanzania. Sasa mchezaji huyu ambaye pia anachezea timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu hii ya Yanga, kuna picha ambayo imewekwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga ukimuonyesha Mwamnyeto akiwa na boss mwenyewe ambaye anahusika kabisa na kitengo cha masuala ya usajili katika klabu ya Yanga. Huyu si mwingine bali ni Engineer Hersi. Sasa katika picha hii ukiona hapo Engineer yuko pamoja na Mwamnyeto ofisini kwake, na Yanga wameandika Engineer soma hiyo, stopa la mwananchi is here to stay. Naomba nirudie hii caption, Engineer soma hiyo, stopa la wananchi is here to stay. Jibu tumelipata. Wanamaliza kwa kusema stay tuned, kwa maana yake bado yupo sana Mwamnyeto pale Yanga. Kwa hiyo wacha tusubiri kuona zaidi na zaidi itakuwaje, lakini Yanga wamethibitisha kabisa kupitia ukurasa wao wa Instagram Mwamnyeto yuko pale. Hatujajua ameongeza muda gani, so kama ambavyo wamesema stay tuned, maana yake tuendelee kukaa kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ili kuweza kuona mkataba wake ameupanua kwa muda gani zaidi na zaidi. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha, na cha kufanya subscribe channel yetu ili basi usipitwe na matukio yote yanayoendelea ya kimichezo, bila kusahau kitaifa, kimataifa pamoja na burudani. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ukipita huko kote saa 24, jukumu letu ni moja tu, kukuhabarisha. Hakika hautopitwa na chochote saa 24. Taarifa hiyo mpaka wakati mwingine. Mimi ni Godson Brinyi na hii ni Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.